بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Chimo karka chiwo cha hadithi 40 An-Nawawi, na ni hadithi ya 13, na hadithi nakhkodhera ukhuwatul imani wal islam, unru walali katika Uislamu, unru katika Uislamu. Na an Abi Hamzata, pokela Abi Hamza Anas ibn Malik radiyallahu anhu ardah, Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu ardah, khadimi rasulillahi, ujewali khadimu chimtumiko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadiri anin nabiyi, pokela Mtume sallallahu rahma za mujitu wasallama na amani zinamshikileye iluke Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire, la yu'minu, haikamiliki imani ya moi katikinu, ahadukum, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya moi katikinu, hatta yuhibba li akhihi, paka nampendele nruwe islamu, nruwe mu'mini, ma yuhibbu linafsihi, yaye hupendero ruhuye. Hadi rawahu al-Bukhari, hadithi ipokero na Imamu al-Bukhari wa Muslim na Imamu Muslim. Isa shtakiingira katika sherehe ya hadithi iyi nkuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi jisayo ya nzizo an Abi Hamzata, iyi ni ikori ya Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu ardah. Sayyidina Anas walikomana chihaba waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam dai ingilo Madina, mama yondoshere mpelekele Mtume sallallahu alaihi wasallam hadia, kila mwana mpa hadia, mambe mise na chintu na umaana uyu khotelele kuondoka kuwaye na khutumika naye na kabilowa ni al-Khazraji, ni karka khabira ya Khazraj, waliko Aus na Khazraj, khabira nkurunkuru waliko katika muyi wa Madina, sichibigano muda wakati mingi ni Aus na Khazraj. Na Madina katike wawaliko almuhajiruna wal ansar, wawaliko awaje wantu walaziro Maka wa ilo wakarento china Sidina Abubakari, Sidina Umari na wengine na masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam na al ansar, awaje wanusurilo waondoshero ishikizo kawo. Sidina Anas ibn Malik ni sahaba wa Madina katika khabira ya Khazraji na ni ansari na nakabilowa ni sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni katika masahaba wakulu wakulu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ishtafungula tarikhi chishkadara jisasi kiingira katika hadithi hii insha Allah kurangala Mtume sallallahu alaihi wasallam na kishfaramani na ishtakpata mazaidi gani katika hadithi hii insha Allah taala. Sayyidina Anas ibn Malik baada ya yeye kupelekwa kwa Mtume kwaye na mtumika Mtume karente na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miaka 10. Isa karkai karento naye hadire na kufungura hadire hata sikumo Mtume sallallahu alaihi wasallam hatakunambira uffin qattu, kwa kilma ya kunkirisha takunambira, wala qala li shay'in fa'altuhu, wala takunambira chintu cha mimfanyizo lima fa'altahu, kasababu gani yawe ndo shafanyizo chintu ichi hadire, wala li shay'in taraktuhu, wala chintu cha misikuondoka sikufanya, lima taraktahu, kasababu gani yawe ondoshero lasiro hadire ondoshere. Istamarra fi khidmatihi, ondoshere chimtumika Mtume sallallahu alaihi wasallam chimtumiko ila an tuwfiya sallallahu alaihi wasallam, ila an tawaffa, mpaka muda Mtume sallallahu alaihi wasallam firo wa huwa anhu radin, na Mtume file hali ye uko radhi naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mamaye walikumambile mnombele dua huyu, mnombele hadire, mnombele dua moja mpe dhuria kuru moja, mpe mali moja, mpe umri mkuru, mpe zote nakabilowa takabalila Sayyidina Anas na kuhada yemenewe takriban wana mia wanama ama mikula wimenewe wamindirisho kuwazika na umri nakabilowa wana umri mkuru wanayo takriban miaka 90 na kamu na chimaliza nakabilowa mujitu mfungulile Ondoshere baada ya mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, ondoshere endeshere bushere Basra, bushiro katika khilafa ya Sidna Umari radhiyallahu anhu waardahu, ondoshere gurla apo nakabilowa na ni katika masahaba waondoshero wapokero hadithi nyingi za mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi 2286 na file Basra nakabilowa ama Busra maka wa 93 hijria, 93 hijria, na ni akhiri ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam kuwao ondoshero firo. Isa chingine katika hadithi hii kasa isa ni sherehe china kingila ndani habumoi isi sio tafsiri tutupu, ni sherehe kifungula sasa kupata mazaidi katika hadithi hii insha Allah taala. Wanazuoni na kwa inna hadha alhadith, inna hadha alhaditha qa'idatun, hadithi hii ni qaida muhimu min qawaidi lislami, katika qaida za Islamu muhimu ni muntu kuondoka mpenzereza mwenziwe yayo penzerezo nafsiye weshipenda kuheshimiwa mpenze menziwo nawe mheshime wechi wawe nakupenda chitu fulani nawe penzereze nruo Islamu. Ni muhimu Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamanani shikani ikambala la Mujitu subhanahu wa ta'ala nao ni diniye, wala tafarraqu, wala silawanganeni, pendanani, silawanganeni, siweni wenye kulawangana. Na hadithi hii nakabilowa inakhturuba wantu kwaona kwa sawasawa, wanakhpenzelezana khairi, wanakhpenzelezano kasababu washipendelezana, unampenzereza menziwe huyu yayo penzerezo ruhuye, huleta mahaba, huleta wantu kupendana, huleto isa chingine katika hadithi hizo kilma za Mtume sallallahu alaihi wasallam chirangale maana zeninio na faida gani za sisi jisasi kuondoka kutumikila katika maisha yetu kichwela nuru maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuhada la yu'minu, iyo la yu'minu, la ni harfu nafyi, yu'minu haamini, haamini maanaye siwo kwa itakuwa ni kafiri katika hapa wanazuoni sawa fasirilo wanakuhada ay al-imanu al-kamil, imani ukamilifu wa imani haipatikani, maana imani yo haikamiliki. Weni muntu muumini imani yo haikomi daraja kwa ikamilishire. Fanafyu huna na kuhada iyo nafi hii kuhada la yu'minu lilkamali watamam, ni kwa kukamilika hadire, walaysa nafyan liasli limani, wala siwo nafyi kwayo muntu soba muumini lazile bakarka dini kwayo muntu oyo. La kwa hada maana muntu chondoka chiwaye ntampenzereza muntu yayo penzezo nafsiye ukhadiri kumwambia kwawe lazile katika dini we kuwawe irtadire. Iyi ni nasiha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichibarsha chiwawe nasula imani yokamilika maanaye fanya yani kichamuro la yu'minu haikamiliki imani ahadukum ya moi katikinu hatta yuhibba li akhihi, paka naondoke na mpenzerezi nruwe almuslim nruwe islamu ma yuhibbu li nafsihi, ije yawe penzerezo ruhuyo na nruwe islamu mpenzeleze jisio akhuhu almu'min. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi almu'minu akhu almu'min, muntu islamu ni nru wa islamu menziwe, waislamu wote ni nru. Innama almu'minuna ikhwa, mujito dire wantu mu'mini ni nru wote wao ni nru. Isa tena nakabilowa iyo la yu'minu hatta yuhibba li akhihi, kumpenzereza nruwe. Kumpenzereza niniyo? Kumpenzereza min alkhairi, isma jawabu ya khairi. Na khairi niniyo? Ni kilma ikumanganyizo jami'atun ta'ummu ta'ati, ta'a zote, kila lamna ya khairi, walmubahati, zintu za mubaha za dunia za akhira zote nakabilowa kuwawe na kuondoka menzi wanampenzeza khairi. Isma jawabu ya khairi na kenda sala nawe mkumbushe na kufanya chitu fulani cha khairi, naye taawanu ala albirri wattaqwa saidanani hadire wa daf'i sharri, na kuwawe na mepusha sharizo.
Hiyo ni kuwawe na mpenzeleza kila muka hata shari na mkahatile menzu kwawe na mkomeza sari mkomeza limilwovu na mudha ka amali zako amoyo zitendo zawe tafanyo chiwawe ni jiraniyo ni ahliyo kwawe na kuondoka na mudha sifanye maana ya hadithi hii na kichibarsho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa difa'un 'anil irdi, na kuondoka kwawe na mdafian ruo islamu heshima chiwona muntu na khtandoa mbele za nruo islamu. Isa kwa muntu ila khamba oyo manashkewe jisi oyo mubliwe jisi oyo ye hufanya jisi jisi mambe nruwa mtie mujitu oyo ni nruo islamu takukamilishiro kila monazo ebu weba wanashkewo weba wanawo weba mubliwo kila mochilangala ebuze hubtosha sichondoke kumgafira menzi witu nruo islamu thawabuzo zitakuwa zinatafuniko isa tena ni khatari husulowa muntu chondoka chimona nruo islamu na mtrafuna nruo islamu mingine tuze mambili sifanye jisiyo mrebe. La yu'minu ahadukum, Mtume wa sallam nakwada haamini haikamiliki imani ya moi katikinu hatta yuhibba li akhihi min alkhairi. Katika hadithi nyingine ipokelewa na Imamu Nasai na kwada min alkhairi, na mpenzeleze khairi ma yuhibbu li nafsihi, jisai hupenzelezo ruhuye na khairi na jabu sura na hukahatilo ruhuye jabu mbovu na udhia na menziwe na mpenzeleze jisiyo. Ay mithla alladhi yuhibbu li nafsihi, yaye hupenzelezo ruhuye na nafsiye. Na kambilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam chambile almu'minuna kaljasadi alwahid, hadile watu muumini ni kama mfano chonyezo Mtume wa sallam hadile ni kama marungo ya muntu moi. Idha shtaka minhu udhun, marungo ya muntu moi ada ichishikuwa chigawali chimoi ichikulaza igoi hadire tadaa lahu sairu ljasadi bilhumma wasahar, marungo mazimaye hingilo kadhido hingilo udafarata nini moi tushishila katika wengine wote hingilila ishkiro na khulazo taabani wote hingilila kuru na khulazo taabani wote hingilila marungo pete yawe takhpatro marungo wengine wote hingilila nasi chinakhfaramua kuwasi chinakuwa kama nafsi moi chinakhpenzerezana khairi na chinakepushana na shari zitu na udhia witu. Faida ya sishtakhpato katika hadithi hii jisasi kuondoka khutumikila na kufaidishiriza na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazuoni waifasirilo wahadiri na sulawe kupata faida kama izia hadire fihi katika hadithi hii alhathu ala mahabbati alkhairi, hadiri kwaye na msukuma muntu kumtaipupa muntu kupenda khairi lilmu'minina, kwawe na kuondoka wantu muumini kupendera khairi kwapendera hadini wajibu mahabbatu lmar'i li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ni wajibu kumpenzereza nruwo islamu khairi jisawe hupenzerezo ruhuyo, kumepusha na shari jisawe sulo shari zinakhepuke udhia kumepusha jisawe sulo muntu khudha. Ya pili katika faida ya hadithi hii ni atahdhiru min alhasadi, hadithi yakishtahadharisha kuwasiche na kuondoka kuhasudana muntu hadiri, lianna alhasida hadire sababu ya muntu hasidi yuhib, la yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hampenzerezi nruwe yaye nakhpenzereza ruhuye. Maana ya hasidi ni muntu menziwa mujitu mpele neema sulamu neema hizo zinaondoke kake patawe hupati ndua hadire alhusudu lan yasud walan yablugha almaqsud, muntu na kuhusudu husudu wantu hakomi yaye nakhsulo wakhsulawe neema hizo zote gari iyo numba iyo mke msura mali ayo mujitu yote namlate o nakhilewe hayakhilili. Hadiri alhasidu yahsud, menye kuhusuda takineza kuhusuda, waraziqu yarzuq, na mwenye kuruzuka wantu ni mujitu takinenza yaya kuruzuka we hata kama we tunampenzeleza menzi khairi hadire uje hasidi na kambilowa huwa hampenzerezi khairi nruwe islamu jisayo penzelezo ruhuye la yatamanna husulowa chizakhtamana zawalu ni'mati llahi ala akhihi almuslimi, neema za nruwa islamu nazo muhimu mika manruwe islamu ni mnombera dua moja mzidishirize mtile baraka.
Nami moja mpaka maizo nayo kwada, lakini neema izije zote mzima unakingira bughdhi shida mtila mifitina mimaneno minini kwawe na angamikilowa uje kwawe hupati we ya mujitu wala tatamannu mujitu istamaneni ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, na mujitu mpero uyu fadhililo kuliko uyu stamane za wantu zabe mujitu khupero qanaatira izo shukure mujitu la in shakartum la zidannakum, chimshukura mujitu takuondoka takhizidishiriza. Hadithi kama iya ina khsula kitu taqwiyatu rawabiti baina almuslimina, wantu kwa wana kuondoka wanapendana, wantu kwa wana kupenzelezana khairi, wantu muumini kwa wanashikamana wanakuwa chintu chimoi. Na inna min khisali limani, na moi karka zintu hukamilisho imani ya muntu daraja yahondoko ilu na kuhada an yuhibba linsana li akhihi ma yuhibbu linafsihi, kuondoka kumpenzereza nruwo islamu yawe takhpenzereza ruhu isma chintu chawe takhpendo mpenzereze nruwo islamu chintu chawe takhkahato kahatire nruwo islamu simkomeze chiwawe kata muntu kukomeza limilwovu simkomeze muntu chiwawe kata khtandoa simtande muntu chiwawe kata kudhulmuwa simdhulme muntu jisiyo usulowa yawe pendo upenda muntu kuheshimowa heshime menziwo upendi kudiboa katika deni nawe menziwo simdibe jisiyo kila chintu upendi kukodhoa nawe simkodhe jisiyo mpenzereze menziwo ndio Islamu. Hadithi inanku katika faida upatoa na kuhada yadullu ala anna al-imana yazidu wa yanqusu, kuwa imani ya yitu huzida na hupungura. Huzida yazidu bitaati, huzida kamuntu kufanya taa kurubisha ruhuye kamujitu katika jabu za khairi, kwawe na mpenda nruo islamu, kwawe na mpenzeleza nruo islamu khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam isa wa fi'lu lkhairati huzida imani kamuntu kwaye nafanya khairati, na wayanqusu bilmaasiyati, na imani hupungura kama asia. Kila chenda shfanya maasia zaidi imani huwa inakuwa depuli depuli, basi tena takuwa mahali huptii mujitu hujeri hufanyi yawe nasulo takuwa nakfanya hapo imani uko hali mbovu dirka rudaka mujitu dirka lete toba sende kawawe halio na kumalizika jisio na kupata khatima mbovu. Ibn Hajar rahmatullahi alayhi nakwada almaqsudu fi lhadithi, maqsudi ya hadithi hii ni kwayo alhathu ala tawadhui, kwayo nakhtira wantu ipupa kwaye muntu na kuondoka na kuwa tawadhu na kupenzeleza wantu khairi na kuwa muntu wa khairi na kurebtama na shari naye kurebera wantu sharize kila chintu udhiyawe chizakomeza ama kuwaenda na kingilila heshima za wantu, kuvunda heshima za wantu, shakaba wantu, kulatila wantu maneno, kuwatandila wana wao, kuwatandila wake wao, kwawe ni muntu mwenye tawadhu na mdora nduo islamu nduo ni kama malungu mamoi jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam shfaramiro na kuhada wa min al-imani china kamilo tena moyo kama nachuoni wa min al-imani aidan, na karka imaniyo kuwayo inakamilika an yubghida li akhihi, kuondoka mkahatira nduo islamu ma yubghidu li nafsihi, yawe ukatira ruhuyo shika hata kodisho wanafakhi nduo naye mkahatire, shika hata kubolowa nawe simbore, shika hata kudhulumiwa naye simdhulume, shika hata kuwawe na kubashirizo sharafuzo khtandoa mbele za wantu naye simkomeze ufudhili oyo mina sharri sharri maana hapa hadithi Mtume wa sallam la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya moi katikinu hata yuhibba li akhihi, mpaka nampenzereze nduwe islamu ma yuhibbu li nafsihi, yaye hupenzelezo ruhuye. Isa moi kama nachuoni na kwa hada wa min al-imani aidan, na katika ukamilifu wa imani an yubghida li akhihi, kuondoka mkahatira jabu mbovu nduwe islamu ya shari, ma yubghidu li nafsihi min ashari, yaye hukahatira ruhuye shari hasuli na mkome na nduwe islamu simkomeze. Insha Allah ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mujitu insha Allah ta'ala kila muntu takuondokota mkomezo menziwe Mujitu mandikila ila mizani hasanati zake zintu kama izia nasiha kama izia za Mtume sallallahu alaihi wasallam shondoka shitumikila akhlaqi zitu sitakuwa sura shitakhpendoa na mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye la tadkhulu ljannata, haningili jannani hatta tu'minu, mpaka kuanina kaminana mami na mujitu sa sura. Wala tu'minu, wala imani yinu haikamiliki hatta tahabu, mpaka kuondoka kupendana. Wantu kula islamu kumpenda nruo, kumpenda mamo, kumpenda jiranizo, kupendana muke na mubuliwe, kupendana wana ahli, kupendana chio ingile bughdhi ksamihanowa ndio muhimu. Awala adullukum bishaiin, Mtume sallallahu alaihi wasallam adire sinfarame so chintu sinonye so ndira idha faaltumuhu nchondoka nchifanya tahababtum ntakhpendana. Hadire afshu salama bainakum, hadire fafishani salamu katikinu, siwe uwe uskodhi naye uje skodhi naye uje ntindikene naye uje ntindikene naye, huleta bughdhi, huleta chuki, huleta jabu mbovu, huleta hiqdi, huleta hasadi na jabu mbovu huletwa katika kalbi, sio sura. Insha Allah shikomezaneni khairati na nasiha hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mujitu nashtakabalasi nani nantakabala insha Allah taala na chandikila la mizani hasanati zitu na wazere witu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.